Naomba tu tumpigie huyo Hamza huyo. Tujue kama ni hapa pachi.
Mpigie wewe, unakamata mimba ya mtu mwingine na mnakosa kuelewa mama.
Ngoja kwanza, ngoja. Sikia, ngoja kwanza. Sogea huku kwanza.
Naomba unisamehe mpenzi wangu kwa yote.
Blaza.
Sogea hivi kidogo basi. Ngoja kwanza. Sasa hivi nitashindwa kuendelea au tuishie tu hapa hapa? Shemeji, tuishie tu hapa hapa. Naomba sasa simu yangu moja sasa. Asante.
Hamza, amekupatia nini Hamza?
Ngoja kwanza.
Naomba unisamehe mpenzi wangu kwa yote aliyotokea.
Si ndio tunamuita ili tujue kama kweli hiyo mimba alimpatia au la.
Pigie simu.
Dada, ni kweli hiyo mimba ulitoa au? Au ilikuwaje au iliharibika?
Iliharibika tu.
Iliharibika, lakini ilikuwa ya Hamza. Eh?
Sio ya mzee, yangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Ehe, sawa. Tunaingia kwenye hii story ya neno nakupenda ambayo dada inaonyesha uliandika kwa Wakusizi. Sawa. Hiyo story iliandikwa, ilisema unajua nakupenda kwa dhati ila unaleta uswahili wako na kuvumilia siku zote ila uoneshi kubadilika. Nimekata ekari 3 Liuguru, ukaniambia tutaungana wote kuwalipa vibarua. Umekimbilia mitini, umeniacha mwenyewe, na unajua mimi sina mwingine wa kumtegemea zaidi yako. Nakupenda kwa dhati ila sioni ukweli wowote kutoka kwako. Baadhi ndo Wakusizi.
Hapo nitaka nisubiri kwanza umalize nikuulize kwanza. Hiyo ametuma nani?
Ametuma huyu shemeji kwa Wakusizi. Au sio wewe huyu shemeji?
Ndio mimi.
Basi elewi.
Wakusizi huyu ni nani?
Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako. Mlikubaliana mkalime au ilikuwaje?
Ndio.
Akakukimbia.
Ndio.
Mlikubalianaje? Kwa unaweza kumwambia mpenzi wako?
Wewe na mbona unapenda kuchokonoa mambo ya watu sana?
Ah, sio kuchokonoa mambo, tusikubaliana tunafanya challenge.
Hamna, elezea. Unajua hata mimi umeshanivuruga tayari mama.
Ameshakuvuruga?
Bwana amenivuruga, yani sielewi, unajua blaza.
Eh. Hii hapa simsingizii wala nini.
Sielewi.
Mabraza samahani kidogo.
Hivi. Umesema ni nani yako huyu?
Ni rafiki yangu tu wa nyumbani wa tangu zamani.
Sasa hii SMS ambayo umeituma inaashiria nini labda?
Ni rafiki yangu tu, tulipanga kwenda kulima nyumbani, lakini nakuomba unisamehe kushauri.
Inamaanisha wa kike,
Ni wa kiume.
wa kiume.
Sasa kama ni wa kiume kwa nini unamwambia nakupenda sijui afu wewe ueleweki? Nimeona vitu kama hivyo umezungumza.
Nikajua labda wa kike.
Ni rafiki yangu tu, hakuna vinginevyo.
Nakupenda.
Ndio.
Hapana. Hapana.
Kweli mpenzi wangu.
Hapana.
Kweli kabisa, ni rafiki yangu.
Hapo nashindwa kabisa kuelewa. Huo ndio kweli, hapo nashindwa kuelewa. Labda ungenielekeza ni wa kike, sawa? Umetumia hizi kauli ulizomwambia, ningejua. Wa kiume? Hapana.
Ni rafiki yangu tu.
Tumalizie basi kaka.
Hapana.
Sawa, tunaendelea au tuishie hapa?
Naomba tuishie hapa.
Tuishie hapa brother.
Hapana, hapana, endelea, endelea.
Shemeji?
Endelea.
Naomba tuishie hapa.
Aishi hapo vipi? Tumekubali wenyewe, tumelizia. Endelea.
Niendelee.
Endelea.
Sawa. Haikutosha. Baada ya muda kidogo Wakusizi alituma picha zake. Hizi hapa mtazamaji. Wala sio kwamba nadanganya, hizi hapa. Huyu hapa ndo Wakusizi mwenyewe. Na shemeji ndo naonyesha alimuomba, akamwambia naomba unitumie zile picha zako.
Sasa
Wakusizi mwenyewe ndo huyo brother.
unajua nakosa kuelewa.
Ni rafiki yangu tu mpenzi wangu.
Huyu ni mtu wako, yaani ni mtu kama mimi.
Hapana.
Hapana.
Ni rafiki yangu tu.
Tuwe serious.
So ulituambia lakini mwanzoni kwamba wewe simu unaishikaga sana.
Ni kweli na nimekwambia kwamba nashika mara moja moja. Inakuwa sio vizuri sana kumfuatilia, ila kama yeye akili inafanya vizuri awezi akatoka nje yangu mimi.
Kwa hiyo unaposhikaga Kwa hiyo unavyoishikaga uwaga unaingia kwenye message nini nini unaingia.
Siku moja moja sana. Siku moja moja sana na uwaga WhatsApp sio mara nyingi siendagi.
La message za kawaida waga naenda.
Sawa, kwa hiyo tuendelee. Vaccines ndio huyo alituma picha.
Endelea, endelea tuone.
Ah, sawa. Narudi pale pale kwenye search ambapo nilisearch neno nakupenda. Kuna huyu jamaa hajaseviwa. Ila namba yake inaishia 32. Hii hapa.
Sasa hiyo.
Hii hapa shemeji. Sema D, umeamka? Shemeji akajibu, nimeamka ingawa najisikia vibaya, tumbo linaniuma. Pole sana mpenzi wangu. Hapa nimeanzia kidogo juu, achana na ile neno ambayo niliresearch.
Ndio.
Ili ni pole sana mpenzi wangu, Mungu akuponye ukae sawa. Tumbo la kawaida au hapana? Nahisi nataka kuingia hedhi, tumbo linanisumbua. Pole sana, nakupenda sana. Hapa ndo ili neno ambalo limekaa wino hili ndo shemeji alijibu nakupenda pia, na ndo maana likatokea kule kwenye search. Nakupenda pia.
Oh.
Akasema pesa niliyokutumia umemaliza? Sema alafu nilisha kukataza hilo swali, mwanamke aulizwi hivyo, kama unataka kumpa pesa mpe pesa. Shemeji, hii namba ambayo haijaseviwa unaifahamu?
Hiyo namba ni rafiki yangu aliiweka tu kwenye simu. Akawa anacheza na mpenzi wake. Sio yangu.
Akawa
Alikuwa anacheza na mpenzi wake shoga yangu, lakini sio yangu. Sijui kwa kifupi.
Haifahamu.
Sifahamu.
Mbona kwa nivuruga akili? Alafu mtu ambaye nakuamini ni wewe.
Kweli sifahamu.
Sasa uifahamu sipo kwenye simu yako.
Ndio nakwambia shoga yangu yule Feti ndio alichukua hiyo simu.
Lazima uje kutoa vitu.
nimetoa vitu vipi kaka? Si umeniambia kwamba basi mimi naona hapo inatosha challenge yetu, nendeni tu. Umalizia au tuendelee? Na ninaogopa sije baadaye kaonekana Hiyo iko kiasi ambacho nimwahidi mimi nitawapa. Nitawapa nusu yake kwa kuwa kumuonesha kuna mambo mengi, nitawapa tu 100,000. Au unasemaje, tuendelee?
Baza kichwa kinauma.
Pole.
Afu mbona tu mmeangalia simu yangu, simu yake mbona hamjaangalia?
Na yeye unahisi atakuwa na vitu?
Mimi sina wasiwasi mama.
Hauna wasiwasi vipi? Na wewe inabidi aangalie kwa sababu hata mimi huko WhatsApp sijawahi kwenda.
Mimi umeshanivuruga hata mimi
WhatsApp yake, wewe si umesema kwamba simu yake ulikuwa unaangalia tu.
Naishikaga naenda tu upande wa video wa kawaida naangalia, lakini sijawahi kuingia WhatsApp. Kama kuna uwezekano nilikuwa naomba na yeye muangalie huko.
Kwa hiyo naamini kwamba na yeye inawezekana ana cheat.
Ndio.
na kuchiti wapi?
So ulisema unamwamini sana. Basi ngoja tumalize kwake. Kwa hiyo tuendelee au tusiendelee?
Inabidi uendelee uangalie na simu yake. Sitaweza kukubali kuondoka bila kuangalia simu yake.
Tuanze tuingie kuangalia. Utaweza kubali.
Sitaweza kukubali kuondoka bila kuangalia simu yake kwa sababu mimi upande wa WhatsApp sijawahi kuingia hata siku moja.
Upande gani ambao umewahi kuingia kwenye simu yake?
Upande wa message za kawaida kuna miss call. Upande wa video basi.
Mlaza sielewi. Yaani hata akili kusema uangalie simu yangu tena na kwa na feli kabisa.
Sawa. Kwa hiyo
Sasa kwa nini unakataa simu yako kuiangalia na yangu niangalie?
Sawa, angalia, angalia ulizike.
sasa ngoja tumalizie kuangalia simu yake au tuingie kwenye simu yake?
Eh, inabidi angalie.
Wewe angalia ile alizike.
Ngoja tumalizie hapa.
Haya sawa.
Naomba tuwe lock shemeji. Brother, vipi mbona hema juu juu hivyo?
Acha tu wanawake sio kwa dhambi.
Sio kwa dhamini. Sawa.
Za kwenu huko.
Poa, hapo dada ulimuuliza kwa voice note za kwenu huko. Akasema poa mzima. Mzima. Hii nimeiona tu hapa hapa juu. Nimeona inakopa ili, ndio maana nimeona nisome, nimepata wasiwasi nayo. Mzima. Wewe binti, ni mara ngapi nikwambie nakupenda kwa dhati? Unadhani kunipa mara moja ndo unadhani kunipa moja ndo inatosha?
Wangu.
Sasa nani?
Yaani hata sielewi nikwambie nini.
Huyu anasema unadhani kunipa mara moja ndo inatosha, afu shemeji akajibu ulisema utaridhika hata nikikupa tu. Sasa mbona uridhiki? Si nilishakwambia mimi nina mtu wangu. Shemeji ulimpa nini?
Wewe naye umekuja kufungua mambo ambayo hata hayaendani kabisa.
Si miaka 5 nyinyi kwenye mahusiano jamani.
Yaani hapo unavyoniona nimeishiwa nguvu. Kama kingewepo kiti ningekaa. Jinsi ninavyomhudumia huyu mimi, sio kunifanyia hivyo.
Kaa chini hapo. Unamhudumia sana. Vitu gani ambavyo hapo kwa haraka haraka unaweza kusema umemhudumia kwenye maisha yake, vitaje?
Namhudumia sana.
Cha kwanza, sawa. Huyu nimemnunulia shamba.
Shamba.
Shamba kubwa sana, eka 12 nimemchukulia. Ili mradi tu Eka 12.
Eka 12. Ni kweli amekununulia shamba eka 12?
Ni kweli.
Wewe wazazi wako wamewahi kununulia shamba?
Na ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Sijawahi, nimekuja kuwahi kwa mpenzi wangu.
Bana vijana tunapoanza kufanikiwa, hebu tuwe tunakumbuka kwanza mapenzi ya wazazi wetu. Kama hujalelewa na wazazi, naamini kuna watu ambao watakuwa wamekulea, shangazi, mjomba au watu kama mimi ambao tumelelewa na bibi na babu. Kuwa unapata pesa afu unaanza kukumbuka mambo ya mapenzi sometimes sio jambo zuri. Kwa hiyo mama yako hujawahi mnunulia. Je, mama yako akijua leo umemnunulia shamba la eka 12 au wao wana mashamba mengi?
Sijawahi. Yapo, lakini sio kama hiyo. Yaani mashamba yao ni madogo ya kawaida. Lakini kitu ambacho nimekifanya mimi niwekeze kwa mtoto wangu.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni kilimo tu.
Kilimo.
Kilimo kilimo.
Kilimo cha hizi korosho au na vitu vingine?
Korosho, ufuta tunalima.
Kwa hiyo huko ndo unakopata pesa.
Na naamini kwamba kitu ambacho alichokimaanisha wewe, hata huyo message ya kwanza aliyosema kwenda shambani, hilo ni shamba langu.
Shamba lako.
Nimenunua mimi kwa pesa zangu.
Shemeji, naomba utoe loki basi tumalizie tu. Au inatosha?
Mimi naomba tu tungeishia hapo, inatosha.
Tungeishia hapo. Maana kuna mengine ya giza zaidi huko.
Hamna agiza, au ni marafiki zangu tusema tu.
Hadi huyo ambaye anasema sijui ulisema utampa mara moja ni rafiki yako.
Huyo alikuwa mpenzi wangu kitambo hicho.
Kitambo, mbona hiyo message inaonyesha naomba toa loki. Hii message ipo juu kabisa, ndio maana mimi niliona nikaingia. Kwanza loki yake tu jamani. Loki ya shemeji inatisha. Yaani akitoa mara moja hata uangalie mara 10 huwezi kutoa. Hii message ni ya lini? Tarehe 19 Februari 2026.
26.
Maana yake ni mwezi uliopita, mwezi wa pili. Alafu unasema ni ex wako wa kitambo. So umesema upo naye kwenye mahusiano kwa miaka 5.
Ndio.
Maana yake ilibidi huyo ex tumuone ni huko miaka 5 iliyopita. Yaani yeye za miaka 6 tukasema huyo ndo alikuwa ex akaja huyo, au ni ex ndani ya ex.
Mpenzi wangu, naomba tu unisamehe kwa kilichotokea.
Rahisi. Hapana.
Toa basi, toa loki tumalizie shemeji.
Mimi naomba tu yani
Unaomba? Basi tumalizie tu. Basi tumalizie tu.
Kwa nini simu yake hutaki kuangalia?
Simu yake tunaangalia, na ndio maana nimekwambia kaa nayo, tutaangalia. Tumalizie hapa. Basi tunamalizia tu mara ya mwisho. Baada ya hapo tunaingia kwa brother hapa. Mimi najua huko vijijini kuna mapenzi ya dhati kaka, na ulimthibitishia na kupenda kwa dhati.
Tena sana.
Sasa Kwa umeuziwa mbuzi kwenye gunia.
unajua upendo? Nakosa kuamini kabisa.
Sawa.
Una matatizo gani wewe?
Neno la kupenda Sawa, ngoja nimalizie.
mpenzi wangu.
Neno la kupenda tena lilitumika hapa. Anasema nakupenda sana Hamza. Hakuna mwanaume ninayempenda zaidi yako hapa Chigugu. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume ambaye unanijulia, unanigusa pa huyo jamaa anaitwa Hamza. Inaonyesha ni hapa hapa Chigugu kwa sababu anasema hakuna mwanaume ninayempenda zaidi yako hapa Chigugu, na amemsave Hamza Chigugu. Hapa si ndio msaba anaitwa Chigugu.
Hapa Chigugu.
Huyu Hamza ni hapa hapa. Au na yeye sio mpenzi wako?
Ni hapa hapa.
Ni mpenzi wako?
Wewe jua ni hapa hapa.
Ndio, ni mpenzi wako.
Sio mpenzi wangu.
Ni nani? Ulimbless tu.
Ni shemeji yangu.
Shemeji yako. Sasa mbona unaambia nakupenda sana, hakuna mwanaume sijui ninayempenda zaidi yako hapa Chigugu? Manake hata huyu anazidiwa kupendwa na yani huyu na Hamza unampenda sana.
Nampenda mpenzi.
Soma hii brother message imeandikwa. Hakuna mwanaume zaidi yako ninayempenda hapa Chigugu. Wewe ni wa wapi?
Ni hapa hapa brother.
Maana yake nini brother?
Unajua nakosa nguvu, naishiwa kabisa.
After kama huyu Hamza wa hapa Chigugu au tumpigie tujue kama ni wako hapa Chigugu au la. Nimpigie shemeji. Meja senga na masa simu yangu. Nimpigie?
Mpigie.
Eh?
Mpigie lakini
basi tuambie tu ukweli kama ni mpenzi wako au la. Hatuna haja ya kumpigia ukithibitisha.
Sio mpenzi wangu kwa kweli.
Sio mpenzi wako?
Yeah.
Kwa hiyo hapa tunakusingizia.
Ndio.
Unafanya sina akili. Au
sio mpenzi wangu kweli. Sio mpenzi wangu.
Sasa wewe sio mpenzi wako, sawa? Simu ya kwako wewe na watu unawasiliana nao wewe. Hapo unasemaje sio mpenzi wako?
Ndio nakwambia yule shoga yangu Feti tu ndio anatiaga namba kuchati nao WhatsApp.
Hapana.
Wewe mwenyewe unajua sio mpenzi wangu.
Hapana.
Kwa hata huyu Hamza ni mpenzi wa shoga yako Feti.
Ndio, sio mpenzi wangu.
Hapana. Hapana.
Kweli.
Vipi brother? Una wasiwasi?
Naomba unielewe.
Hapana.
Una wasiwasi brother?
Sawa.
Sasa kwa hali hii jamani, magonjwa ya ngono inakuwaje jamani? Sisi vijana inabidi tujitunze. Tujitunze jamani, vijana tunatakiwa tujitunze.
Nakosa kuelewa kabisa brother. Naweka gharama kweli.
Unaweka.
Naweka gharama.
Unatia hela. Pole.
Alafu kitu huyu kitu ambacho hakitambui, sawa? Mimi nimeweka kabisa guarantee miaka 5 tuko kwenye uchumba wa kawaida. Hadi napanga nioe. Unajua nimemwamini. Hadi inapokuja kutokea hivi nakosa kuelewa kabisa.
Shemeji, una lipi la kutuambia kwenye hivi tulivyoviona? Kwa sababu Loki tena imekaa, Loki yako ni ngumu, toa tu mara mwisho tumalizie hapa. Tumalizie tu kwa huyu Hamza, hatuendi kwa mtu mwingine tena. Usitoe.
Na baadhi ukimaliza hiyo simu nahitaji mimi.
Wewe sio mwanamke mzuri. Unajifanya unanipenda, mwisho wa siku mimba yangu ukatoa.
Wewe? Ha? Ni wewe?
Mpenzi wangu.
Ulishika ujauzito kweli?
Naomba tu unisamehe.
Hivi?
Ngoja brother, usije lakini usije ukampiga au kanini brother. Mimi naona hii challenge tuishie tu hapa hapa jamani, inatosha. Au shemeji unasema?
Hata nitambua huyo.
Kwa nini simu yake hutaki kuangalia, umeangalia tu ya kwangu mimi?
Simu yangu ina matatizo gani?
Simu yako wewe brother lazima tuangalie, lakini hii challenge imenishinda tabia.
Sawa, mwanaume najiamini. Najiamini, sawa brother, najiamini.
Bwana, mimi nataka nikopi namba. Meja Serenge. Naomba simu yangu, nataka nikopi namba ya huyu Hamza niipige huko. Nimpigie nijue kama ni wa hapa hapa Chigugu au ni uongo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.